Dozen Selection.
Ni aje?
Shwari kama kawa J.
Kama kawa. Bwana, uko poa sana.
Definitely.
Okay, sawa. Nimeona umechukua okoto la Alikiba. Hongera sana.
Nimeenda kusimamia okoto la Alikiba likipatikana, nimelipokea. Yeah.
Linakuhusu pia na lazima uchukue mwoko.
Hapana, sio la kwangu, la Alikiba. Ndio maana pale kwenye hundi imeandikwa Ali Saleh Kiba, sio Ali Saleh Kiba slash David Maganga Yogo Beats. No, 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 no. Ni Alikiba yule.
Okay. Sawa, ni mwaka wa pili Mirabaha inatoka.
Yeah.
Unazungumziaje?
Mabadiliko yanaonekana, mabadiliko yapo. Kama mnavyoona sekta hii imekuwa kidogo watu wengi wanabadilishwa mara kwa mara. Sasa hivi nadhani tumepata nafasi ya kupata mwakilisho kwenye swala la sanaa moja kwa moja. Hamisi Mwinjuma, mheshimiwa yuko hapo kama mwakilishi wetu kwenye swala la sanaa. Kwa hiyo nadhani uwepo wake kwenye sekta hiyo nadhani itasaidia vitu vingi kusogea na kukaa sawa.
Okay, sawa. Nimemwona producer Ami B, Phil Q kwenye ile team, lakini sijakuona wewe. Wewe hutaki kuwa kwenye team.
Si kuhitajika kwenye nafasi ni pendekezo ambalo nadhani watu wengi wamelipendekeza na watu wengi wamewekwa kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi sikupitishwa kwenye hilo pendekezo na wala sikuwepo kwenye mchakato huu ukiwa unafanyika. Nipo kama mwakilishi wa producer tu, kama maproducer wengine kuja kuangalia nini kinafanyika, na kama kuna miraba yangu niokote niondoke.
Utamani lakini.
Kutamani kuwepo kwenye kila mtu anatamani kuwepo kwenye safari ya mabadiliko. Na mimi natamani pia kama ningepata nafasi ya kuwepo na ningeshiriki na ningekuwepo na ninge participate muda wangu ambao ningepewa. Kwa hiyo
Yogo, sasa hivi kuna swala zima la watu kuambia wanakopi muziki na nini. No, come on, come on. I'm kind of serious right now.
yeah, okay.
Mirabaha inatokana na muziki mzuri, sawa?
Ndio.
Kama kuna complain nyingi, muziki wetu haufanyi vizuri na nini, do you think Mirabaha itakuwa mizuri kwa huu muziki, mwendo tulionao kwenye muziki, au kuna namna fulani itadumaza sasa Mirabaha yetu?
Okay. Kwenye swala la kukopi mziki, dunia iko huru sana. Ukiwa nyumbani zamani ulikuwa unaambiwa usitoke saa 2. Una mind, unanuna. Lakini sasa hivi uko nyumbani kwako, uko huru, ujiwekee limitation kwamba saa 2 ya siku ya leo Jumapili sitoki, japo marafiki wamenipigia simu kuna bata, ila leo sitoki.
Okay.
Hilo la pili. Sasa swala la kukopi ni la muhusika, muhusika kama muhusika na muhusika aliyekopi.
Aliyekopi, aliyekopiwa.
Kwa sababu naogopa sana kuliingilia hili jambo, kuliweka deep sana kwa namna ambavyo picha ya tasnia yetu ilivyo. Watu wengi tumekuwa tukipenda sana kusifiwa pasipo kuambiwa ukweli. Sasa instead ya kutafuta ugomvi na kugombana na watu, ni bora hili swali tu niliache. Lakini swala la copyright ni eneo kubwa sana. Ni eneo kubwa sana ambalo nadhani kama wasanii wengi wakilipa macho, wakilitolea macho kwa umakini, sio wasanii tu, I mean, ukizungumzia sanaa ina maana composers, songwriters, beatmakers, whatever.
Okay.
Wakiweza kuliangalia hilo soko, wakiangalia hiyo sehemu kwa macho makubwa na yenye umuhimu zaidi, nadhani watajua nini cha kufanya. Lakini swala la kukopi mimi binafsi sikubaliana nalo, na naamini huko mbeleni soko letu likianza kuangaliwa na wahusika, kutakuwa kuna shida nyingi sana.
Unalikimbia hili swala lakini linakuhusu kwa namna moja ama nyingine, itabidi tu ujibu.
Yes.
Juzi kati kulikuwa na maneno kwamba wanasema sisi hatuumizi vichwa na nini, kama wao wanaumiza wangefanya miziki ya asili na nini. Alafu King akatweet akasema Mtozi Yogo tutoe goma la asili. Mazungumzo yalikuwa ni Twitter kwamba amekutagi pale mfanye ngoma ya asili, au kuna mazungumzo behind ambayo yamefanyika na mnakuja na goma fulani hivi la asili fulani
Kivungi cha Mtozi.
hivi?
Sasa Kivungi cha Mtozi ni producers kits, ni zile sample ambazo producer anakuwa nazo akiwa anatengeneza beat.
Kile maana yake nini?
Sasa mimi na Alikiba tumekuwa tukifanya kazi sasa hivi miaka 4.
Okay.
Ina maana kwa miaka 4 tumekuwa na idadi kubwa ya kazi nyingi ambazo tayari tumeshazifanya. Mazungumzo aliyopeleka Twitter, maybe anaangalia kwenye store, kwenye moja ya kazi ambazo tumeshawahi kuzifanya anaweza kutoa. Kwa hiyo Let's wait.
Yani ni ya kilugha, like ya asili, asili, like asili.
Mimi let's wait.
YOGO, kwa nini unajifanya humble, hutaki kuzungumzia hili swala wakati linakugusa?
Sasa hii si ni taarifa jamani.
Yeah.
Na taarifa kama muhusika, mimi si muhusika wa kulizungumzia hilo. Ndio maana Ali aliamua kuliaddress moja kwa moja kwenye social media kule. Kwa hiyo hata yeye ikifika wakati wa kulitoa husika kuliaddress kwa jamii, ataliaddress hivyo hivyo pia.
Speaking of which, nitaka nikuulize kwa nafasi yako. Wewe ni mtozi wa Alikiba. It means unamjua Alikiba vizuri. Pengine picha tulioko tunaiona kwa Alikiba ni tofauti na tunayoiona sasa hivi. Waswahili wanasema Alikiba kachachuka sasa hivi. Hii ni karakta ya Alikiba au ametubadilishia tu mtazamo sasa hivi, sio engo zake hizo?
Mimi ni ngumu sana kumjibia Ali.
Sasa wewe unamjibia kwa jinsi unavyomuona wewe. Yaani sio kwa vile anavyoact.
Mimi okay, kwa mimi ninavyoona ninaweza nikajibu kama msanii. Alikiba ni msanii. Kwa anafanya kazi ya sanaa. Anachokifanya hapo ni kuendelea kuboresha kazi yake ya sanaa kama kawaida. Kwa hiyo ameamua kutuonyesha the other side ambayo watu wengi hawajawahi.
Fanya na tunauweza. Sasa hivi ndio imechukua nafasi kubwa sana amapiano. Haikuboi mzee.
Mimi ni shabiki bwana. Kazi yangu ni kusikiliza mziki. Ukitaka ni judge kama producer nitakwambia tumeteleza. Ila ukiniambia ni judge kama shabiki nasikiliza. Mimi ni mpokeaji bwana, mimi ni mlaji wa mwisho bwana. Material wanatengeneza na watu wengine, mimi kazi yangu ni kupokea tu. Linalonifurahisha nalibeba, ambao sifurahii na achana nalo. Ila Tanzania mimi bado naamini Tanzania ni nchi ambayo ina producers wengi ambao wana nafasi nzuri ya kubadilisha hii game. Lakini nadhani maproducer wachache ambao wamepewa nafasi wanazitumia nafasi zao.
Okay, sawa.
Kama nyinyi mtazijaji vibaya, watakuwa basi wanatumia nafasi zao vibaya. Na kama mtaona nzuri, basi watakuwa wanazitumia nafasi zao vizuri pia.
Wewe hujawahi kufanya mapiano kabisa. Sijaona ukiproduce.
Yeah.
Ama mimi ndo sijawahi kusikia.
Black ile
I saw mapiano ile, jishike wewe dada wewe.
una piano wewe.
Sina piano mimi wewe.
Kwa piano lina shida gani?
Piano ni dude zuri. Piano ni mziki mzuri. I think mimi nina uwezo wa kuproduce bwana. Ninaweza kuwa more creative kutengeneza mziki ambao hata amapiano pia ukapewa heshima kama inavyopewa amapiano sasa hivi. Alafu sio sisi tu, amapiano sio kama ni issue ambayo ni issue ya Tanzania tu. Amapiano si all over Africa.
Worldwide by the way.
Yani Africa nzima inacheza amapiano. Even Nigerians wana complain kuhusu amapiano.
Tunaona hata wasanii wa Marekani nao wanaanza.
Ndio kwa sababu mwisho wa siku hata wao wametoa vitu kwenye amapiano. So hata wao wana Nigeria amapiano yao hivyo hivyo. Kwa hiyo lakini bado wenzetu wana room ya kufanya mziki wao. Kwa hiyo na sisi maproducer kidogo ndonga ziume.
Okay, sawa bana. Ka enjoy bana. Au una nini tena kaka?
Faida ya watu wengine ni tutofautishie sampling na copy.
Sampling na copying. Oh, jamani. Haya. Kukopi, sampling, jamani hili swali ni zito jamani.
Haya, Yogo njoo kwanza.
Jamani hili swali ni zito.
Back in days.
Yaani nadhani kwa binafsi ni kitu ambacho sampling na copying ni vitu ambavyo vinazungumzika kwa ukubwa sana. Na tukisema tukianza kuchukua muda wetu kulizungumzia hili jambo
Yaani kusample ni kufanya nini na kucopy ni kufanya nini?
kusample ni kutohoa baadhi ya kipande ambacho kipo kwenye wimbo, na kukopi ni kurudia kilichofanywa na kufanya.
Well, YOGO, back in days, as human being kuna ups and down. Na wewe ulikutana nazo and ukaanza kutweet kwamba njoo wewe.
Lazima ondoke.